Ni siku nyingine tena mtazamaji, popote pale ulipo, na kualika sasa katika kipindi cha Ijue Zanzibar. Na kawaida ya kipindi hiki tuna mengi tu ya kuweza kuzungumza nawe, na hasa tukizungumzia kuhusu vivutio vya utalii na ambavyo vinapatikana katika visiwa hivi vya Zanzibar. Na vivutio hivyo basi pengine hukupata nafasi ya kuvitembelea katika vivutio hivi, lakini pia au unadhani labda hufahamu vizuri utaratibu wa namna gani ambavyo unaweza kutembelea katika vivutio hivi. Kwa hivyo kupitia kipindi hiki cha Ijue Zanzibar inakupa fursa ya wewe kufahamishwa yale ambayo unatakiwa kuyafanya unapotaka kutembelea vivutio vya utalii. Tuko Mtoni Marini na tumekuja kufanya nini hapa Mtoni Marini? Tuna jambo letu hapa ambalo limetuleta hapa na si lingine ni zaidi kuzungumzia ama kumzungumzia mwanamama ambaye anaitwa Salme Said bin Said ambaye ana historia kubwa. Huyu ni mtoto wa mfalme wa mwanzo kabisa wa Zanzibar na tutapata historia yake, alikuwa ni mtu wa aina gani, kwa sababu historia inaeleza kwamba Salme alizaliwa maeneo haya. Sasa tutakuwa na mwenyeji wetu hapa ili atufahamishe alizaliwa mwaka gani, ilikuwaje, na mambo mengine mengi tu ambayo yanamhusu Salme. Na kuna majina mengi hapa kama unavyoona mtazamaji wa Tifu TV, majina ni mengi sana, lakini chini kabisa huku utalikuta jina la Sayyida Salme, jina ambalo kama nilivyokuambia lina historia pana sana. Na bila kupoteza, na kama basi nilivyotangulia kukwambia hapo awali, tumefika Mtoni na lengo la kufika hapa ni kuizungumzia historia ya binti Salme ambaye ana historia kubwa sana. Huyu ni mtoto wa mfalme wa mwanzo kabisa hapa Zanzibar, na kama unavyoona katika huu ubao, unaweza kuita hivyo, kuna picha yake hii hapa ambaye chini hapa kuna jina lake Sayyida Salme bin Said. Mimi ni Halfan Abdul Qadir kukuletea kipindi hiki cha Ijue Zanzibar. Niko na mwenyeji wangu hapa ambaye jina lake ni Saleh Juma, ni afisa magofu ambapo yuko tayari kabisa kutufahamisha historia kumhusu mwana mama huyu Salme bint Said. Karibu sana bwana, vipi hali yako?
Salama, karibu bwana mkubwa, karibu ndugu mtangazaji, karibu sana katika eneo la Mtoni Marini.
Shukran, shukran sana. Naam, na kama ambavyo nimemwambia hapa mtazamaji wa Tifu TV kwamba tumefika hapa kwa lengo moja tu, kufahamu historia ya mwanamama huyu ambaye kila mtu kwa nafasi yake anaisoma, lakini hasa tukipata wahusika, na ndio sisi tumesema tufike hapa kuzungumza nanyi wahusika, watunza kumbukumbu kama hizi ama watunza makumbusho, ili mtufahamishe kuhusiana na Bi Sayyida huyu, Sayyida Salme bint Said. Tunapomzungumzia Salme tunamzungumzia mwanamke wa aina gani?
Naam, sawa. Na ndugu mtangazaji, na karibu sana kwa kuweza kupata habari nzima ya mwanamama Saida Salme. Kama unavyoona Saida Salme Said bin Sultan, huyu ni baba yake Said Said bin Sultan, na huyu ni mama yake Guldfia, ambaye huyu ni raia wa Russia, ama tuseme nyuma ya Russia kuna nchi ndogo ambayo imepakana hapo. Ni kweli kwamba ni Russia, na hata hivyo kama unavyomuona yeye mwenyewe huyu ni Princess Salme ama ni Saida Salme. Saida Salme alizaliwa hapa mnamo mwaka 1844 na aliishi hapa kwa muda wa miaka 7, na baadaye walihama hapa katika eneo hili la Mtoni Marini kwa sababu kulitokea maradhi ya epidemic disease cholera. Baada ya kutokea kolera wakahama na kuhamia mjini Forodhani kwa wakati huo. Saida Salme kuna chumba chake maalumu alikuwa akilala kwa wakati huo, na kuna sehemu nzuri ambayo alikuwa akipatiwa elimu ya kuandika na kusoma katika eneo hili la Mtoni Marini kwa wakati huo. Karibu sana.
Naam, lakini pia kuna na picha nyingine hapa, maana umetufahamisha picha hii na picha hii, lakini hii hujaigusa ni
Huyu ni mfalme wa tatu ambaye anaitwa Saidi Baragash. Ni mtoto pia wa Said Said bin Sultan, lakini yeye alibahatika kuwa mfalme hapa Zanzibar mnamo mwaka 1870.
Maanake Sayyida Salme huyu ni kaka yake, sio?
Na ni kaka yake wa baba mmoja.
Hebu sasa mtazamaji, tuingie ndani huku kwa ajili ya kutazama chumba ama nyumba ambayo alikuwa akiishi Mwana mama huyu Sayyida Salme ili tu atueleze pia chumba hicho, maanake alisema hapa kwamba walihama hapa na kuelekea maeneo ya mjini huko Forodhani kutokana na maradhi ya kipindupindu. Kwa hivyo kuna namna kidogo ambayo tunapasa tuifahamu ni ipi hiyo. Basi ungana nasi, kaa nasi tukufahamishe historia ya mwana mama huyu Sayyida Salme. Na mtazamaji, tuko katika chumba hichi ambacho ndo naambiwa Salme alizaliwa katika nyumba hii, na hichi ndo chumba chake ambacho alichokuwa anaishi hapa. Hebu tuambie Bwana Saleh, chumba hiki ambacho alikuwa anaishi Salme alikaa kwa takriban muda gani hapa?
Okay. Chumba hichi ndicho ambacho alikuwa akilala Princess Salme kwa wakati huo, na aliishi hapa kwa muda wa miaka 7, na baadaye wakahama katika eneo la Mtoni Marini na kwenda kuhamia mjini Forodhani, kwa sababu eneo hili kama nilivyokuambia awali palitokezea maradhi ya cholera, yani epidemic disease, na kwa sababu kutokana na mfumo wa maji kwa wakati huo, na baadaye wakahama na kwenda katika eneo hilo. Familia nzima ya Said Said bin Sultani walihama na kuliacha jengo likiwa halina mtu kwa wakati huo.
Na kuliacha jengo lilikuwa halina mtu na lilikaa kwa muda gani hadi baadaye pengine watu walihamia ama lilibaki tu kuwa patupu?
Ni kweli kwamba jengo hili lilikaa tu halina mtu hadi mpaka pale Waingereza walikuwa na mwaka karibu, tunasema kwamba baadaye Waingereza walikuja wakahamia katika hili jengo unaloliona. Walivunja ghorofa ya juu na baadaye wakaweka sehemu ya madawa pamoja na weapon kipindi hicho.
Na maisha yake ya utoto, maanake kwa miaka 7 ndo bado ndo mtoto, maisha yake ya utoto alikuwaje?
Maisha ya utoto Princess Salme hapa alienjoy sana, kutokana na huko nyuma kulikuwa kuna garden nzuri, na baadaye alikuwa akipanda farasi ambao na kuna punda maalumu alikuwa akipanda na akitembezwa katika eneo hili na akienjoy garden inaitwa Princess Garden huko nyuma ambako ilikuwepo kwa kipindi hicho, na akifurahia maisha katika eneo la kifalme kwa wakati huo.
Je, alikuwa anasoma? Maana umri wake kwa maisha sasa hivi anakuwa ni mwanafunzi. Vipi kuhusu yeye?
Ni kweli kwamba kwa wakati huo aliletewa mwalimu kutoka India na alikuwa anakuja kumsomesha namna ya kuandika na kusoma kwa wakati huo, na ndipo alipoondoka hapa na kwenda mjini alikuwa tayari ameshajua kusoma na kuandika, na ilikuwa si vigumu, haikumjia yeye vigumu kuweza kukimu maisha yake kwa huko mjini ambako alikuwa alipoelekea.
Na lugha ngapi hasa ambazo alikuwa akifundishwa na huyo mwalimu?
Ni kweli kwamba alikuwa anafundishwa namna ya kuandika Kiingereza pamoja na kusoma Kiarabu ambayo ni lugha yake mwenyewe kwa ufasaha, na namna nyingine ambayo alikuwa akisomeshwa lugha nyingine kama za Kijerumani.
Ulituonyesha kuna picha ya kaka yake na Salme. Vipi yeye alishiriki vipi kuhakikisha kwamba mdogo wake anapata taaluma?
Yule pale tulimuona pale ni Said Baragash. Ni kweli kwamba pia vile vile Said Baragash hakuwa na jealous na dada yake Princess Salme, na walishirikiana katika kupeana elimu na kumhakikishia kwamba kumuona ndugu yake anapata elimu ya kujifunza kuandika na kusoma kwa wakati maalumu ama kwa wakati mwafaka kwa kipindi hicho. Naweza kuzungumzia hivyo, na hadi pale ambapo wanahama hapa na kuelekea mjini.
Maanake kama ulivyoeleza kwamba walihama familia nzima, wakati anahama kutoka hapa kutokana na maradhi hayo ya kipindupindu, alikuwa tayari bado yupo katika masomo na huyo mwalimu wake ambaye aliotolewa kutoka India kuja hapa, ama ilikuwaje?
Na kwa wakati huo bado walikuwepo, bado huyo mwalimu alikuwa naye na walikuwa wanasoma, alikuwa anasomeshwa kwa wakati huo, na ndipo mtawala Said Said alipoambia familia yake kwamba kutokana na hali ya sasa, kutokana na maradhi tayari yameshaenea katika hili eneo letu, tunapaswa kuhama na kwenda kuhamia katika maeneo mengine kwa wakati huo.
Na mtazamaji wa Tifu TV, ni historia ya Sayyida Salme bint Said, ni mtoto wa mfalme wa mwanzo kabisa hapa Zanzibar, ndio ambayo tunaiangalia leo katika kipindi hiki cha Ijue Zanzibar. Na hili ni eneo ambalo tuseme hiki ni chumba ambacho alikuwa analala Princess Salme. Hebu sasa tutaenda kuangaza sasa maisha yake baada ya kutoka hapa kwenda huko Forodhani yalikuwaje? Manake kilichomtoa hapa na familia yake ni maradhi ya kipindupindu. Baada ya kutoka hapa kwenda huko, hali jumla ya maisha yao ilikuwaje? Endelea kutazama Tifu TV. Mimi ni Halfan Abdul Qadir.
Kama tulivyokwisha kuona kwamba Mara baada ya Princess Selme kutumia utoto wake katika Beit Al Mtoni kule ambapo ipo takriban kilomita 5 kutoka mjini hapa, tunaona kwamba alipofikia umri wa miaka 7 alihama kutoka Beit Al Mtoni na kuja kuishi mazingira mapya hapa mjini. Lakini ikumbuke kwamba kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe Princess Selme anasema kwamba maisha yake mazuri katika uhai wake ni yale ambayo aliyatumia katika Beit Al Mtoni. Kipindi kile cha miaka 7 ni maisha ambayo yalikuwa na kumbukumbu kubwa zaidi na yenye furaha kuliko umri wake mwingine wote uliobakia katika maisha yake. Mara baada ya kuhama pale, tupo katika Beit Al Watoro. Kama inavyoonekana, hii ni nyumba ambayo alifikia Princess Selme hapa maeneo ya mjini, na katika nyumba hii ndiyo nyumba ambayo aliishi kabla ya kuhama katika nyumba hii akaenda katika nyumba nyingine ambayo ilikuwa inajulikana kama jina la Beit Al Thani. Ikumbuke kwamba Princess Selme mwenyewe anasema kwamba haikuwa adhabu kwake kutakiwa kutumia siku zote za wiki isipokuwa siku ya Ijumaa tu kujifunza katika nyumba ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Beit Al Sahil, hivi sasa inajulikana kama Palace Museum. Alitumia siku zote za wiki isipokuwa Ijumaa, na yeye mwenyewe anasema hiyo haikuwa adhabu kwake, kwani aliweza kutumia siku hizo kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Alitakiwa kujifunza kusoma, na kwa wakati huo wanawake walikuwa wanatakiwa kujifunza kusoma tu. Haikutakiwa kwa mwanamke kujifunza kuandika. Lakini yeye Princess Selme alitumia muda huo wa wiki ambayo alitakiwa kusoma vile vile kuandika. Walijifunza kuandika kisiri siri, na hatua hii ama skills hii ya kuandika tutaona vipi ilikuja kumsaidia hapo baadaye kidogo. Na maana baada ya kuishi katika nyumba hii Beit Al-Watoro pamoja na mama yake Mama Jilfidan, aliondoka katika nyumba hii akatakiwa kuishi katika nyumba ambayo ilikuwa inajulikana kama jina la Beit Al-Thani, ambapo kutoka Beit Al-Thani ilikuwa anaenda katika House by the Sea ama nasema Sahel, ama kwa sasa inajulikana kama Palace Museum, kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kuandika pamoja na kusoma. Hapo ndipo alipotumia maisha yake na alijifunza vizuri kuandika, vile vile alijifunza vizuri kusoma, na aliandika msahafu kwa maandishi yake mwenyewe kwa mujibu wa maandishi aliyojifunza kwa wakati huo. Ikumbuke kwamba Princess Selme kwa wakati alipofikia umri wa miaka 15 kulikuwa kuna vuguvugu kubwa la mabadiliko ya kiutawala. Katika kipindi hicho tunaona kwamba kaka yake mpendwa aliyejulikana kama Sayyid Majid ndiye ambaye alikuwa ni mfalme kwa wakati huo, na Majid huyo ndiye aliyemtaka kuhama kule kuja kuishi katika maeneo haya, na Majid huyo alikuwa na uhasama kidogo na kaka yake mwingine ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Barghash. Tunaona kwamba Barghash alitaka kutawala, alitaka kuchukua utawala kutoka kwa Majid, na hapa ndipo zile skills za kuandika ambazo Selme alijifunza katika Bait al-Sahel zilipoanza kufanya kazi. Aliweza kutumia skills hiyo yeye kuwa kama ni private secretary wa Sultan Barghash ambaye baadaye alikuwa sultani baada ya Majid. Kwa wakati ambao Majid alikuwa anaongoza, Sultan tunaona alianzisha rebels, yani kama uhalifu kwa ajili ya kumpindua Sultan Majid ili aweze kuchukua utawala. Utajiuliza kwa nini Selme aliweza kushirikiana na Barghash hali ya kwamba favorite brothers of Selme alikuwa ni Majid. Majid ndo alikuwa kaka mpendwa kwa Selme, lakini Selme huyu ndiye ambaye alikuwa ni private secretary wa Barghash. Kwa nini ilitokezea hivi? Hii ilichangiwa kiasi kikubwa na dada wa Princess Selme aliyejulikana kama Khole, ama maarufu tunamuita Bikhole. Bikhole yeye alikuwa, kwa mujibu wa maelezo ya Selme, alikuwa ni mtu mpendwa sana, alikuwa ni mtu ambaye anapendwa na wengi sana, alikuwa ni mcheshi na mwenye furaha. Vile vile kwa mujibu wa maelezo ya Selme anasema uzuri ambao alikuwa nao Khawla ama Bikhole uliweza kumvutia mtu yoyote yule na kuweza kufanya jambo lolote kwa mujibu wa Khole. Ina maana haya masuala ya kifamilia, licha ya kwamba favorite brother ni Majid, Lakini sasa akaungana na Khole ambaye alikuwa anamsupport yule Barghash. Na maana Selme akawa ni private secretary, na wakaanzisha mpango kwa ajili ya kumpindua ama kumuondoa utawalani Sultan Majid. Kwa wakati huo wote Sultan Majid alikuwa kwanza hakutambua kilichoendelea, lakini baadaye alikuja kutambua mpango mzima, na alivyokuja kujua Khole pamoja na Selme ndio ambao walifanya mpango wa siri wa kumtorosha Barghash katika eneo ambalo alikuwepo, na mpango huo ulifanikiwa kwa kumvisha mavazi ya kike, mpango ambao ulisukwa vizuri Khole akishirikiana na Selme ili kumtorosha katika maeneo yale na kumpeleka nje kidogo ya mji. Lakini Sultan Majid alipoweza kutambua mpango ule na kujua sehemu ambayo Barghash alikuwa amepelekwa kwa ajili ya kukimbizwa, kwa ajili ya kutoroshwa, alizingira ile eneo na kumkamata Barghash na kumpeleka India kama uhamishoni. Na alikaa Barghash India kwa miaka mingi sana kabla ya kurudi Zanzibar. Sababu kuu ya ugomvi huo ilikuwa ni utawala. Barghash alitaka kuchukua utawala ambao ulikuwa unaongozwa na Majid. Ikumbuke kwamba baada ya kufa Sultan Said bin Sultan ambaye alifariki 1856, utawala ule ambao ulikuwa mwanzo ni wa Oman pamoja na Zanzibar akishirikiana kwa pamoja ulibadilika, na hapo sasa kukaa na tawala mbili tofauti. Oman Thuwaini akawa anaongoza na Zanzibar Sayyid Majid ndiyo akatakiwa kuongoza. Ikumbuke kwamba kubadilishana kwa viongozi yote ilikuwa inasimamiwa na Waingereza, na Waingereza kwa wakati ule hawakuwa tayari kumwachia Barghash aongoze kutokana na misimamo ambayo alikuwa nayo. Hapo ndio ikapelekea ule mgogoro kwa hawa kaka wawili mpaka kupelekea Barghash kupelekwa Bombay, India, na akakaa kule kwa miaka mingi. Yeye yuko India, lakini kuna dada zake ambao alikuwa anashirikiana nao katika ule mkakati mzima. Nini kiliendelea kwao? Tunamzungumzia zaidi huyu Selme. Nini Selme kilimkuta baada ya utawala ule, baada ya Barghash kupelekwa kule India? Kwa Selme yeye hakukuwa na adhabu yoyote ambayo aliipata kutoka kwa kaka yake Majid. Adhabu yoyote haikuwepo. Lakini kile kitendo cha kwamba yeye hakupatiwa adhabu yoyote kutokana na tukio lile, hali ya kuwa Majid aliweza kutambua kikamilifu kwamba Selme yeye ndo alikuwa ni private secretary. Selme yeye alishiriki katika mpango wa kumtorosha Barghash, lakini yeye alibakia kimya na hakuweza kumpa adhabu yoyote. Kitendo hicho kilimuuma sana Selme na kilipelekea kwamba popote pale anapopita akiona watu wanazungumza mitaani mjini, alikuwa anaona kwamba wanamsema yeye. Vile vile akikumbuka kwamba Majid ndio alikuwa ni kakake mpendwa na hakuna adhabu aliyompa, kile kitendo kilimuuma sana na kikampelekea yeye kuchukua hatua ya kuondoka eneo la mjini, sababu alikuwa yeye hana uhuru tena. Kila anapopita anaona kwamba anasema yeye, ikabidi yeye aondoke maeneo ya mjini.
Maanake hiyo unasema kwamba akawa
Hii kiupande mmoja nasema alikuwa anajishtukizia, akiona watu wanazungumza anajua ni mimi tunasemwa kutokana na matendo ambayo niliyafanya, kwa sababu zile habari ziliweza kutembea ama zilisambaa mji mzima, mpango ambao Barghash pamoja na dada zake ulivyokuwa unafanyika na mambo mengine mengi. Tunaona kwamba Selme huyu alisema maisha mazuri katika uhai wake ni yale ambayo aliishi kule mtoni. Lakini kitu gani ambacho kilimfurahisha alipokuja kuishi katika mazingira haya ya mjini? Ikumbukwe yeye alikuwa ni mtoto wa 36 miongoni mwa watoto wa Barghash. Miongoni mwa watoto wa Sayyid Said bin Sultan. Ina maana kwamba yeye alikuwa ni mtoto ambaye ni kizazi kile cha mwisho kabisa. Kwa mujibu wa maneno yake anasema kwamba baadhi ya dada zake walikuwa wanaonekana kama bibi zake kutokana na ule utofauti wa age walizokuwa nazo, kwamba yeye yupo katika young generation, lakini kuna ambao walikuwa hapo katika ile old generation. Na watoto hao wote Sultan aliwazaa kupitia wale masuria wake 77 ambao alikuwa nao. Hakuwahi kuzaa mtoto yote na wale wake zake ambao wanajulikana kama harim, wake wale halali aliowaoa, ila wote hawa Alizaa kutokana na hawa masuria. Zanzibar ni tofauti na sehemu nyingine yoyote duniani. Kwa mujibu wa Zanzibar, mtoto ambaye alizaliwa hata kama na suria, suria tunajua ni watumwa, lakini kwa Zanzibar mtoto yule alikuwa ana mamlaka sawa sawa na mtoto ambaye angezaliwa na mke halali yule wa mfalme. Ndio tunaona hapa kwamba Selme akapata hichi cheo cha princess ama sayida, licha ya kwamba alizaliwa na mtumwa na alikuwa na haki zote za kurithi kwa mujibu wa sheria zile za kiufalme. Na mara baada ya kuamua kuondoka hapa eneo la mjini, wapi alielekea? Tunaona kwamba baada ya kuondoka eneo la mjini, Selme alienda katika eneo ambalo alilirithi kutoka kwa baba yake. Mara baada ya babake kufariki 1856, Selme kuna eneo ambalo alirithishwa, eneo ambalo linajulikana kama Kizimbani. Kizimbani unaona kwamba kulikuwa kuna palace moja pale ambayo ilikuwa inatumika na wafalme, lakini Kizimbani pale pia ikumbuke ndiyo sehemu ambayo ilikuwa ni kama pilot, sehemu ambazo zilifanywa majaribio ya kilimo kile cha mikarafuu. Kwa awamu ya kwanza mikarafuu ilifanywa majaribio kulimwa maeneo ya Mtoni pale ambapo historia hii nzima Selme ilianzia. Lakini baada ya kuonekana pale imenawiri vizuri, imekuwa vizuri, wakatafuta eneo jingine ambalo watafanyia majaribio ya kulima mikarafuu. Ndio ikaenda ikafanywa majaribio Kizimbani, na alhamdulillah mpaka leo hii tunaona kwamba Kizimbani imebakia kwamba ni maeneo ya research ya kilimo, kwamba tafiti za kilimo zinafanyika maeneo yale mpaka leo hii. Pale ndipo Selme alipoenda kuishi mara baada ya kuondoka eneo hili la Mtoni, kukimbia ile aibu ama kule kujishtukizia kwake kutokana na matendo ambayo alimfanyia kaka yake Sultan Majid. Enjoy muda wote, anaona bahari, anacheza cheza pale. Sasa ile kukaa Kizimbani kule kulifanya kwamba yeye ajione kwamba yupo tofauti sana, sababu hata alipotoka Mtoni akaja akaishi maeneo haya ya mjini, bado alikuwa na uwezo wa kuona bahari, kuenjoy ule upepo wa bahari mwanana. Ni kitu ambacho yeye kwake ilikuwa kama ni starehe kubwa. Sasa kukaa Kizimbani kule ilikuwa kwamba ni kama mtihani kwake, mazingira yale hakuyazoea. Akakaa kule kwa muda kidogo, lakini baada ya kuona mazingira kule ni magumu, ndio akaamua kuhama eneo lile. Na alipohama eneo lile, akaenda akaishi katika vila moja ambayo ilipatikana maeneo ya Bububu, kilomita chache tu kutoka Beit Al-Mtoni, sehemu ambayo alizaliwa. Kule katika vila ya Bububu ni sehemu ambayo kidogo ilirejesha ile hamasa yake kama mtoto wa kifalme, kwa sababu katika vila ya Bububu kule aliweza kuishi na watu wengi. Vile vile katika ghorofa ya kwanza tu ya nyumba yake aliweza kuona ile open, eneo huru kabisa la kuona ile mwambao wa bahari, kitu ambacho kilirejesha zile hisia zake za utotoni, maisha ambayo aliyaishi eneo la Mtoni pale, furaha ambayo aliipata katika nyumba ile palace ya Mtoni ilirejea kidogo. Lakini alikaa pale kwa muda na alipata wageni wengi, kitu ambacho alikifurahia sana kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa lipo karibu na mjini, tofauti na kule Kizimbani alikoishi mwanzo. Mara baada ya kukaa Bububu kwa muda mchache akaishi pale, lakini kuna kitu ambacho kisichotarajiwa kilitokezea, kitu ambacho kaka yake mwenyewe, kakake mpendwa anayejulikana kama Majid, alimtaka pale kuhama na kuja kuhamia mjini. Kwa nini alimtaka kuhama katika ile vila ya Mtoni? Alitakiwa kuhama katika vila ya Mtoni kutokana tu na ile hamu ya balozi wa Uingereza kwenda kuishi katika nyumba hile. Na maana balozi wa Uingereza yeye alikuwa na shauku ya yeye kwenda kuishi katika nyumba ile. Sasa kutokana na sababu hiyo ikambidi Majid amuombe au amtake Selme ahame katika nyumba ile na akamtafutia nyumba nyingine katika eneo hili la mjini. Na maana pale kukafanyika mabadiliko, Selme akaondoka, yule sultani wa balozi wa Uingereza ndiyo akaenda akaishi katika eneo lile, na Selme yeye sasa akaja akaishi tena huku mjini. Na hakuna ambaye angefikiria athari hii ya mabadiliko ya makazi. Hata wewe mwenyewe huwezi kujaribu kufikiria kwamba nini kinaweza kumtokezea, nini kinaweza kuwa ni athari ya yeye kutoka kule Villa Bububu kuja kuishi tena mjini. Hapa ndipo ambapo historia zaidi inanoga ya Princess Selme, kwa sababu Mabadiliko ya makazi ambayo yalimtoa yeye kutoka Villa Bububu kuja kuishi tena mjini ndiyo yaliyopelekea yeye kukutana na mfanyabiashara mmoja wa Kijerumani aliyejulikana kama Heinrich.